Safi. Niwashukuru sana viongozi wa NTASWA kwa mapokezi yenu mazuri sana. Tujipigie makofi. Nadhani kikundi hiki sio kigeni, nimewahi pia kuja hapa eh. Wangapi wananikumbuka? Asante. Basi nijitambulishe kama itifaki inavyosema. Kwa majina naitwa Alex Philemon, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii Manispaa Sumbawanga Mjini. Nimefurahi sana kuwakuta na nimefurahi sana kuwaona. Nimekuja tuzungumze yaliyo ya msingi kwa sababu lengo ni kuweka sawa. Baada ya hapo tuendelee na jitihada za kuhakikisha tunatangaza mkoa wetu kisanaa zaidi. Baada ya kusema hayo machache, niseme asanteni sana, nimefurahi na Mungu awabariki sana. Mseme ili tuwape majibu, ili tunapoondoka hapa tujue ni kitu hiki kimoja. Tumeelewana vizuri? Msiogope. Avi pakati mtachopa. Tuelewana? Kwa hiyo sasa nimezungumza, nimewafungua. Mimi sitaki kusema ya kwenu. Makofi.
Kweli waga hatuna taarifa. Taarifa ya kunani ya kusema tumepata taarifa, wametuambia taarifa, tukose kuhudhuria. Mimi langu ni hilo tu. Kwa tuambiwi kuwa kuna mkutano au kuna nini, hatuambiwi.
Hiki si kwamba kina ukorofi, hakina ukorofi. Tatizo ambalo lilipo ni ndani ya viongozi wetu ambao wametoka kwenye kikundi hiki wakaja kwenu. Taarifa tunapewa kama leo, kesho mchezo. Sasa tutajiandaaje nini? Wenzetu walishaandaa pengine wiki 2 au 3, tutajiandaaje? Ndio maana kwa mengine wanatudharau, wanasema kwamba sisi hatujui kucheza au hatujui kuimba. Kikundi kinajua kuimba sana hichi na kiko imara, lakini matatizo yanayotokea ndani ya viongozi wetu ambao wapo wanaotuwakilisha kikundi chetu kutupa taarifa sisi mapema. Tunaomba mtusaidie viongozi taarifa.
Katibu wetu ameingia katupita kwenye kikundi na tulimkaribisha sisi kwenye kikundi chetu hiki, Oscar Msuda, tukamkaribisha kwenye kikundi chetu, akaingia kikundi chetu.
Nani huyo?
Alivyoingia tukaenda naye vizuri vizuri. Alivyochagulia ukatibu, sasa athamini kikundi chake, naye ndio katibu, mimi mwenyekiti. Sasa athamini kikundi mpaka walivyoanza kugawa sare zile, mimi nilifiwa matisheti, wakasema tuelekeze ishati ya kwangu na Baba Devi mjumbe, akufuatilia wala nini. Wakaja kwenye sare, kikundi chetu kilikuwa cha tatu, kikundi cha NTASWA katika sare kilikuwa cha tatu. Sisi tunashangaa kupata na wengine na wapo, sisi kikundi cha tatu kupata sare. Kwa hiyo kosa la matatizo yote ni katibu wetu. Nimeishia hapo.
Huo ubishi na ujuaji unatokana na nini? Labda penye mnacheza ngoma mnamwambia wewe cheza, hataki au inakuwaje? Mwenyekiti, hakina nidhamu,
Yaani hapo hawajui cha kiongozi wala nini.
wanadharau wote. Katibu, ni kweli Mzee Oscar,
Mimi nanyosha mkono. Yaani kwenye kikundi hiki chenye ubishi na uelewano wenyewe na.
kwa kushirikiana na mwenyekiti, wewe usiponipa ushirikiano kwenye kikundi chako mimi nitajua?
Hapana.
Eti
Huwezi kujua
siwezi kujua. Makamu atajua? Hawezi kujua. Kwa kila mbuzi atakula kulingana na urefu wa
kamba yake.
Hapo mimi nadhani tunaelewana vizuri. Kuna mkono au swali?